Hey.
Mtazamaji wa AYO TV, hawa ni Makeke na ni kikundi ambacho kinajihusisha na shughuli za kiasili. Naitwa Vidox, niko na Edwin TZA, karibu sana. Napiga nao story kujua aina ya vitu wanavyovifanya pamoja na mafanikio ambayo Safa wameyafuata. Maana hapa walipo ni kwenye hoteli ya nyota 5. Ya bana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko vizuri kaka?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani kiongozi wako?
Yeah, naitwa Joktan Makeke au Makeke International.
Mwanzilishi.
Mwanzilishi, yeah.
Sawa, kikundi chenu kina watu wangapi?
Tupo wengi, ukipata labda event na ataka watu 40 tutakuwa 40, 20 tutakuwa 20, umeona, lakini na wale main ambao ni 15 ambao wao ndio wapo siku zote. Yeah.
Kikundi chenu kinafanya shughuli gani na shughuli gani zaidi?
Kikubwa tunabuni mavazi ambapo mimi ndo mbunifu mwenyewe wa mavazi haya asili ya kitamaduni, na pia tunafanya hizi ngoma za asili, tunafanya pia kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na mambo ya kitamaduni, kwa sababu unajua vijana sisi ndo ambao tumekuwa mstari wa mbele kusahau utamaduni wetu. Kwa hiyo tunakumbushana kama vijana, so tunapeana elimu kwamba jamani vijana, sasa hivi utamaduni wetu bwana ni wa msingi, kwa hiyo tulinde cha kwetu na tujivunie na tukipende cha kwetu.
Sawa, na naona articles zinatumika tofauti tofauti, pia mnaziandaa wenyewe.
Yeah. Yaani article zote tunazoziandaa, unajua nini ya maana hizi event tunapoziandaa tunakuwa tuna theme, inakuwepo labda theme muhimu mojawapo, umeona? Hii theme ya leo inahusiana na bazika. Hii bazika ni kitu ya Azam, unajua? Ehe, lakini sisi tunapoandaa mambo zetu kwa tunakuwa tuna theme. Mfano tunafanya theme kama za utumwa, ehe, mambo ya makabila, na sasa hivi tuna theme inaitwa mwiko, au nasema kwetu ni mwiko, ambayo yani inakemea mambo mbalimbali ambayo sio sawa katika jamii. Umeona? Kwa hiyo tunapokuwa tuna theme, basi ile theme inakuwa na picha zake pia nyuma na kila kitu ambazo zinakuwa zinaonekana pale mbele.
Safi. Shughuli gani ambayo mshafanya ikafanikiwa kwa ukubwa na mnajivunia, mnafurahia?
Mimi nafikiri sisi yani ni travelers ni huu mwaka tu umetuangusha kidogo kwa sababu ya sisi ni travelers, yani unavyotuona sisi yani passport ziko hapa.
Safiri sana eh?
Hakuna mtu ambaye ana passport hapa, passport zote ziko hapa.
Mshatembelea nchi ngapi?
Mpaka sasa hivi ni nchi 29.
Wow, safi.
29 all over East Africa, West Africa, Ulaya, Amerika, yani nchi nyingi sana kwa kweli.
Na shughuli zenu ni hizi hizi.
Sisi ni sanaa tu unavyotuona hapa.
Sawa, kuwasafirisha tofauti na gharama za malazi, za chakula na vingine. Mnalipwaje kwenda nje au makadirio yenu ya malipo makubwa ambayo mlishawahi kulipwa na mnashukuru yalikuwa ni kiasi gani?
Yaani unajua kikubwa ni maelewano, na unapokuwa nje ya nchi unalipwa kwa siku. Mfano naweza nikasema maybe unaweza kuwa unalipwa labda 170,000 per day kwa hela ya Tanzania. Unaweza kuwa unalipwa 300,000 kwa hela ya Tanzania kwa siku moja. Sasa just imagine una event ambayo unafanya maybe kwa wiki mbili au wiki tatu. Unaweza ukahesabu hapo ni shilingi ngapi.
Kwa kuna event mlishakaa wiki ngapi nje?
Miezi, yani event yetu ya mwisho ilikuwa ni ya Ufaransa, na ilikuwa ni yani okay, yani ilikuwa ni Europe tour, Ufaransa, Uholanzi na Spain.
Mlikaa muda gani?
Unaona, hiyo ilikuwa ina miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Ilikuwa na miezi mitatu.
Ambapo ndo mlilipwa vizuri.
Miezi mitatu. Sisi ni kwenda tu ile event, yani ratiba yetu imekamilika, tunatoka hoteli hii, tunaambiwa show letu leo yuko sehemu fulani, tunapiga show, yani ni kitu kama hicho, tunafanya sanaa. Yeah.
Na kwa siku mlikuwa mnakadiriwa kulipwa kwa bei gani hivi?
Hiyo ni 190,000 per day kwa hela Tanzania.
Ambapo ni kama ni dola 40 na ngapi?
Kwa wenzetu wanatumia euro.
Euro.
Ehe, okay, sisi
Kwa laki na siku, laki na nusu.
190,000 hivi.
90.
Laki na 200,000 kasoro per day.
200,000 kasoro kwa siku. Kwa miezi?
Kwa miezi mitatu.
Bana, hongereni sana. Kwa hiyo chochote kitu kinapatikana.
Chochote kitu kinapatikana kwa sababu tunaishi kwa sababu ya sanaa. Sisi wote unavyotuona hapa, hawa watu wote wameenda shule. Sawa, hapa mna watu wana BA zao za sheria.
Hebu tuanzie kwako, unaitwaje mzee wangu?
Umeona?
Kwa majina naitwa Aihan Isa, lakini nickname yangu natumia dad_mo6.
Okay, wewe una elimu ya sheria au?
Hapana, mimi nimesomea hotel management, pia ni mtu wa sales and marketing.
Umetisha mwanangu. Level gani?
Degree.
Degree. Na wewe mzee wangu?
Mimi kwa jina naitwa Brighton Manfred Okota, IG natumia Brighton Model. Yeah.
Okay, na kwenye elimu na wenyewe?
Mimi nimesoma mpaka form 4.
Safi. Ehe, nirudi kwako brother. Mambo vipi?
Yo, bana poa, mambo yanaendaje?
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kefa aka Kim Clever.
Kim Clever.
Yes.
Wewe na wewe umesomea IT.
Mimi ni mtaalamu wa IT. Yes.
Ehe.
Hi, bwana Lewis Lucas hapa.
Ehe, mtaalamu wa nini wewe?
Business tu, business, yes.
Business. Na wewe huyu bana na kama Sokoine fulani hivi.
Yeah. Kwa majina naitwa Black Chacha. Ni modo pia wa Kikundi cha Makeke.
Kwenye elimu ya darasani pia una utaalamu gani?
Mimi nasomea mambo ya ufundi.
Fundi. Wewe mwanangu unamwakilisha sana Mwafrika, kula tano bwana, umetisha sana. Mtazamaji,
Nikimalizia na CEO mwenyewe sasa, bwana, mimi nina degree ya sanaa na ubunifu, BA Fine Arts and Designing kutoka chuo kikuu cha UDOM. Yes.
ila umeunganisha hawa wote, mwingine ana IT, mwingine biashara, mwingine
Yeah, kwa sababu kazi kama kazi inahitaji vitu vingi. Ukishakuwa creative artist peke yake unahitaji watu pia. Mimi ni creative artist tu, mimi kazi yangu kubuni na kuandaa michongo yote, yani ramani zote za kuhusiana na mavazi na kila kitu, na natengeneza mavazi mwenyewe, lakini mwisho wa siku nitahitaji watu wa kunipush katika marketing, unajua watu ambao wanisaidia katika labda promo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uwe na watu mbalimbali. Pia mna video tutarekodi, wapo watu wa video, wapo watu wa IT, kuseti mipango, ma website, manini yakae sawa, kila kitu.
mmesha kufikiria kutengeneza kitu kama Black Panther?
Zimefanyika lakini tumezifanya kwa namna ya documentary. Ehe. Lakini wakati Black Panther imetoka, mimi nikiwa nikiposti picha zangu watu wananiambia bwana, huyu jamaa mbona anakopi mwanangu mambo za Wakanda. Lakini ile picha nimepiga ni ya mwaka 2012 wakati hata Wakanda hawajakata kikao cha kusema tuna design movie. Kwa hiyo ni kwamba uwezo tulionao ni mkubwa, kufanya kazi tunaweza, sawa, lakini tu muda mwingine kwamba inakosekana tu ile means ya kusema yani tunajiorganize vipi kuweza kufanya like short film au filamu nzima, lakini vitu ambavyo tupo kwenye progress na tunavifanya na vinaendelea kufanyika.
Makeke mnapatikanaje Instagram?
Makeke as Makeke ni makeke_international.
Makeke_international ni kikundi. Tunamalizaje sasa? Nataka tuwaonyeshe tu tunamaliza kiasili.
Oya, tunamaliza na Lupailo na mwiko. Lupailo. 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 Hey, hey, hey. Lupailo. Twende juu, twende juu, twende juu. Lupailo. Hey, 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 hey. Lupailo.
Bana, mimi nashukuru sana.